In gambling, 95%, it's not 90.
Percent loser.
In gambling, betting that is, 95% of the gamblers always lose.
Wow.
If not 98.
And that's a big number.
It's a big number. Nyinyi itana tu kama nyinyi ni Panthers mkae hapa mchana moja. Kila mtu aekelee akuwa apewe 1000 1000 1000 watu kama 100 people. You'll always find that out of 100 people labda ni mtu mmoja ameangukia na ameangukia ka kitu kidogo sana.
Kadogo sana.
Kidogo sana.
I believe uko poa, mko fiti, mko freshi, happy new week. Na tunashukuru sana kwa hii wiki, weekend imekuwa na mambo mengi sana kaikai.
As it's still a new year as well, kuna wengine ambao hatujaweza kuinteract now. Happy new year, just in case we haven't wished you one.
Wow.
What is trending, man?
Kuna vitu zina trend.
Unaona mnaringa na majezi.
Kuna Manchester.
Kuringa kweli kweli. Manchester United.
Yeah, jana kumekuwa, not only jana, weekend kumekuwa na footballs mingi sana. Spain, England, Germany na Serie A. So jana kulikuwa na game moja ambayo ilikuwa imeongojewa kwa hamu na gamu.
Ai.
Game kati ya Manchester United na Arsenal. Na ninaona Muhindi pale, nasikia Muhindi jana ameokota vizuri. I don't know kama wewe ulikuwa umeekelea hii game, ulikuwa umebet?
Ah, hapana, hapana. Betting ina mambo yake pia. Lakini ndio sababu tuko hapa tuweze kuyaongelea haya. Na what is most trending?
Kuna mtu anatoka?
OGA OBINA, sijui kama umesikia.
Yeah, nimesikia story ya OGA OBINA.
Mita mzima, man.
Imagine.
Sisi tunasema nikipata hii bwana, mimi nimehama.
Una hiyo ni mansion.
Mimi nimehama.
So what about Obina? What happened?
Ya, inasemekana kwamba aliekelea kamita tu. Lakini sioni kama ni kitu kwake. Unajua we all have classes, you know.
Mita. Yaani una place mita kwa ilikuwa single bet ama multi bet?
I don't know.
Naam.
I don't know. Lazima kuna uwezo, inasemekana kwamba ilikuwa ni
Mshipi.
Hapana, si mshipi. Ilikuwa ni Single bet.
Single bet.
Na alikuwa ameekelea kwamba nini ilikuwa Arsenal ilikuwa na 1 point, ilikuwa ni 1.6 something. So alikuwa 100% sure kwamba ukiekelea mita kesho, yani ukingoja kidogo hivi kuna kamia sita, 600,000.
After 90 minutes.
That's an investment, man.
Wow.
600,000.
But why? But kwa nini urisk pesa hizo zote hata kama ni kuweke one name unaekelea?
I don't think it's a risk kwa sababu hata bets huwa zinachomeka. Na pia there's always a disclaimer ya kwamba only bet with that which you can afford to lose. In other words, inamaanisha ya kwamba bets zenye una bet lazima ujue kwamba hii hata nikipoteza haina Effect kubwa sana katika maisha yangu.
Naam.
Na ndio sababu people, it has kept people talking. Some wanasema, "Si ungenipa tu hata kama ka 3K, man, niweze kulipa ka rent peke yake.
How
Sasa umeekelea hii yote na imekunywa maji namna hiyo," but we don't know how he himself is feeling inside.
Yeah, kwa sababu sahii wenyewe hata yeye penye yako sahii najua na kafeel, si ati afeel one name kwa ati umeekelea tu hivi na ikienda utafeel something. So I believe Obinna kenye anafaa kufanya ni kukaa chini kwanza afanye. Unajua ukifanya betting unafanyanga head to head, ile yenye matokeo, unaangalia matokeo ya last season, ya 5 years to go, ama unaangalia. So I believe Obinna, kwa sababu walikuwa wanajiamini sana, Arsenal ilikuwa ni must ishinde. Hata kwa mtandao ilikuwa tu kila place ukienda.
Hizo games kubwa hizo, man, hizo would never be 100% sure. It can really really disappoint you. Na tukiongea about disappointment, we know that is not only Obinna who has lost, there are so many people as well who have lost it.
Naam.
Kuna watu wenye wamegamble mpaka na school fees. People are in shit. Juzi niliona, I think it was on Citizen TV or something, if I'm not so sure, but ilikuwa kwa news. Talking about one teacher who has been struggling in gambling addiction. Na tunaposema kwamba gambling as an addiction, we know that there is so many addictions.
Very true.
Na every man, something at least has to kill a man.
Every man.
Kila mwanaume ako na addiction, man.
Naam. In terms of what do you mean? In terms of
Kila mwanaume ako na addiction, and it's not we're talking about the loss that Obinna has had. Pia tunatambua kwamba there is so many other addictions as well. Na huyu mwanaume mmoja huyu ambaye tunaongelea is a, I think a high school teacher ambaye ni mtu amejaribu kujirekebisha, kujikomboa kutokana na huo uraibu wa gambling, lakini ameshindwa.
Gambling.
Ameundergo very many sessions za counseling, hata paka na walimu wenzake, but he couldn't.
I believe kama ana gain something, if there is something yenye ana make through your gambling yake iko sawa, but usikuwa ati una gamble but hakuna kitu una earn.
I don't think kama kungekuwa na surety kwamba whenever you gamble you win, I think everybody will be on it and watu wengi sana tungekuwa matajiri.
Very true.
Na mara mingi pia gambling companies zingekuwa zimefunga mingi sana. But now because they know, they know that the losers are more than the winners. In most cases, hata kama wewe, I know you are a panther, na kuna wakati ambapo umeweza kuwekelea, uwekelee mwezi mzima, there's nothing that is coming out, but you can't stop.
Very true.
What keeps you from stopping hii kitu? Hata tunapoongea kuhusu huyu mwalimu ambaye amekuwa akistruggle
Kuachana
kuachana na gambling lakini hawezi. Na tumesema ya kwamba every man must be killed by something.
Wow. In terms of kuna alcohol,
Every man. Kuna addictions, everybody is suffering from something.
Drugs.
You are either a gambler, labda wewe ni addict ya porn, na ukikuja labda ni addict ya sex, addict ya food, addict yani ya drugs. Everybody is an addict. But now gambling addiction ina override all the other addictions.
Gambling peke yake.
Inashinda addiction ya cocaine, pombe, nini, wanawake, weka pamoja.
Zote.
Gambling as an addiction ina take number one.
Naam. I think do you think that huwa inachukua part kwa sababu watu wanataka pesa za haraka haraka ama ni aje? Kwa sababu unajua watu wanataka hiyo pesa ya haraka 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 tu.
Yeah. Okay. In a way pia unapoangalia, ukijaribu kutumia the right means of earning an income in today's world, imekuwa very challenging.
Naam.
Kwa mfano mtu kama Obinna ndiye aweze kukaa chini atengeneze hiyo, ndio ninajua yeye kuna mashow ups mahali penye labda anaweza tu kualikwa achape content apewe kama 200, 200K, zingine labda mita 1, but it all takes time.
True.
As content creators pia hizi magigs ina take time sana ndio uweze ku earn ka 500.
Very true.
Wengine inaweza take hata 3 months, wengine hata a whole year ndio aweze kupata kitu kidogo kama hiyo.
Kugain, naam.
So gambling comes out as an alternative in many ways, ambapo Mtu anajifanyia akiwa peke yake tu. Just like any other addiction, venye watu huwa wanajificha, mtu ameenda kuchukua pombe yake, ameenda kuchukua kabangi kake. Gambling mara mingi pia siku hizi hata utakuta mtu, "Ah, unajua hata mi siwekeleangi pesa mingi sana, naekeleanga tu ka 10 bob," but it's not true. Huyu mtu utakuta kwamba akanatumia pesa mingi, lakini kwa sababu ni kitu ambacho hautaki, ni kitu cha aibu.
10 bob.
Unajua pia ni kitu cha aibu because you are not earning out of it. Wale watu ambao wana benefit from this, hata sijui.
Wanakula vizuri.
Wala wanakula vizuri kutoka kwa gambling, sijui. Mimi sijakutana na mmoja.
So you mean that kuna mtu anaekelea ka 10 bob hivi, baada ya dakika 90 aongoje kakitu kaingie, ama anaekelea 10 bob multibet?
What I'm trying to tell you is that ukikutana na gambler, atakudanganya, atakwambia kwamba unajua hata mimi siwekeleangi pesa mingi, naekeleanga tu kadas, naekelea kambao hata kakienda. But in real sense you find that this guy hata hajakula lunch, hana fare kumrudisha home, alikuwa tu ana gamble na hii akibahatisha kwamba hii ndiyo inaweza nitolea something, hii ndiyo itatoa form, but it's not coming out.
Inaungua hivyo.
So gambling iko na addiction ingine yenye you can't say. Mi si nimekuwa na run cyber, a big cyber, and I could see before hizi ma nini zianze, ma apps zianze kuja kwa simu, I could see somebody ako kwa car wash, amepewa kibarua car wash, anakimbia, anaosha gari ya mtu mmoja, anakuja mbio sana, anakuja anawekelea, anawekelea, anakaa hapo tu akingojea kidogo imeungua, anarudi tena car wash, na si yeye peke yake. Unakuta paka jamaa wa boda amechapa round moja, amechapa ka 50 bob, aka 50 bob anakarudisha Anakaekelea na matumaini tu kwamba aka 50 bob kanaweza nibadilishia maisha overnight, ama jioni tu hivi venye wife amekuwa akinidharau juu nina come home bila anything.
Anakaekelea huko.
Jioni tu mimi nina come, anaona tu sasa hata nimeachana na boda na come na ndai, ama nakuja na fomu ingine kubwa sana. So gambling imekuwa ni kitu ambayo I don't know how we can be able to stop. Somebody may ask, the government knows about all this. Why isn't it doing something about it?
Na what if hata kama wanajua, unadhani ni vizuri government wakufikia wakuambie kenye unafanya si vizuri, kama alcohol zinauzwa, drugs, nini, gambling, watakataza?
They can do something. They can do something. But just like alcohol na other vitu zingine kama hizi mabangi, nini hizi, they all have a stake in it. Most of the politicians have stake in these main gambling companies. So wewe ukilose, whether you lose, you win, they don't care. And in most cases, almost 90% is always a loss. In gambling, 95%, it's not 90.
Loser.
In gambling, betting that is, 95% of the gamblers always lose. If not 98.
And that's a big number.
It's a big number. Nyinyi itana tu kama nyinyi ni Panthers, mkae hapa mchana moja, kila mtu aekelee akuwa apewe 1000 1000 1000, watu kama 100 people. You'll always find that out of 100 people, labda ni mtu mmoja ameangukia, na ameangukia ka kitu kidogo sana.
Kadogo sana.
Kidogo sana. I know you have been in the industry, umeweza kugamble and you know how it goes. So gambling is not so fancy, but once it gets into your nerves, ni kama hizi mapombe tu. Jamaa anatingika tu akitetemeka. Tulikuwa na mwalimu mmoja high school, I remember. Jamaa alikuwa anafunza history na jamaa alikuwa ameimaster, iko kwa head, lakini asipopiga glass asubuhi, huyo mwalimu anatetemeka na mnamuona literally akitetemeka. I think the same with the Panthers. Ukipata kasingle 10 bob, ako kasingle 10 bob unataka kuwekelea.
Why do you, kwa nini una, si nimeona kuna watu wamefanya gambling, wanajenga, wananunua mashamba, as in, kuna watu nimeona waki benefit from gambling.
Mimi nimeweza tu kuonyesha kwamba huyu amekuwa gambler na amejenga ako ka mansionette. But kusema tu kwa hakika, if we can go by the numbers, hiyo number ina remain 98% lose, only 2%.
Wanaangukia.
So muhindi anatengeneza millions of money weekend.
They make money, man. They make money. They make money.
Kuna mwenye anaekelea 50, 100 hivo.
They make money. Mi ninajua watu wengi kama last weekend wengi sana wamepoteza, man. Kuna wengi wa sana wamepoteza. And gambling is not, it's cutting across the ages. Utakuta vijana wadogo sana pia wanafikiria venye wanaweza badilisha maisha ya mama yao, wanaweza badilisha maisha ya wazazi yao. Overnight tu baba shtuke tu, sasa mimi ndio huyo ama celebrity. Watu wanaenda to an extent ya kuwekelea mpaka hata school fees. So many young men.
Rent, yeah, kumekuwa pia na cases.
Young men wamejinyonga wengi sana.
Very true.
Because now future yako yote ndio hiyo
Umeipeana hapo.
In few seconds. You know what happens? Because mimi nilikuwa nina run cyber and I saw it how it used to happen. Mpaka mtu sasa nilifika mahali mpaka ikawa I have to do it ndio pia niweze, because mtu anakuja na seeking for your advice and wants to pay you for the services. So you must know how to do it. Unaweza fungua namna gani, unaweza wekelea namna gani, unaweza chambua namna gani, unaona? It got to a level whereby you also involve yourself. I tried one, two, three times. I couldn't win, man. I couldn't win. I think the match I've ever won na nikasema wacha tu nipumzike, ilikuwa ni 25,000. But now there's a trick. Wakati ambapo umeekelea, hata hiyo 25,000 inaweza rudi the same minute.
Irudi kwenye imetoka.
Imeweza rudi pahali imetoka the same same moment, because so once umewin kuna kale kahisia kama wale watu wale watu Ka gusto, eh?
Katamaa.
Kale wacha nirudie sasa nione nikipata mingi, ama la sivyo umeekelea chunk kama sasa venye Obina aliekelea, unaweza kuta kwamba haja lose 1 million, anaweza kuwa ame lose labda 2 million.
Nipate mingi.
Yeah, atatuambia kwa wale Panthers, those who really love to put their money in gambling, atakwambia kwamba what this guy is talking is true. One, unapo lose, unataka kurecover as quickly as possible. So what you'll do, utachukua hata kama ni 200,000, wacha basi niwekelee hii 200,000 nione kama inaweza tu nirudishia 1 million.
At least.
Hii nirudishie hata 1 million, kwa sababu sasa hii Arsenal imeniangusha na hizi pesa siwezi taka ziende venye zitaenda.
Hivyo.
So unaekelea 200,000, alafu another idea comes up inasema kwamba wekelea another different team, yekelea 50,000, hebu bahatisha tena uwekelee 60,000. So in the long run unajikuta kwamba haujapoteza 1 million, umepoteza 2 million. So whatever we talking out here ni kwamba we only know that Obina lost 1 million.
True.
But there's a possibility he wanted to recover this 1 million na akawekelea 200,000, akaekelea mali ingine 100,000 with an intention ya kurecover Now That is how addiction works.
Azifikie. zile pesa zake.
That is how addiction works.
Do you think hiyo ni tamaa ama ni nini?
Si tamaa, something comes on your mind inakwambia tu kwamba no, you just can't lose it that way. Do something, tumia sasa kidogo, italeta hiyo kubwa. Unaangalia angalia namna hii teams haraka haraka, unawekelea, unasema, "Ah, wakati bado ninangojea hii, wacha niekelee ka stake kengine mahali pengine." Unaekelea.
Inaungua.
In the long run, phew, after 2 hours unakuta kwamba all your stake is burned.
Wow. Do you think that betting inafaa kuwa na age? Juu umesema unakuta vijana wadogo, ni ukweli venye unasema, unakuta vijana wako high school wanafanya gambling. Kwa sababu hii ni kitu unafanya tu na simu, hata ukuwa tu hapo unafanya na simu. I believe government ingekuja na strategy ingine noma sana ya kuavoid watu kama hawa watoto wa under age kubet, kwa sababu unakuta hata hao pia vijana wengi wana bet sana.
I think economic situation saizi venye iko inafanya people become so desperate. So desperate. We unaangalia mama yako, unaona hakuna kitu anaweza. She is trying all her level best, but nothing is coming out of it.
We ni kijana umeenda shule, unaangalia, unasikia, mtu ameekelea mahali akabambua. Ameekelea stake kama ya 10 teams, kati moja kapeke yake kakamtoa.
Kakamchoma.
So kamoja kapeke yake kakuchoma, unaanza kuwa na ile hope na anxiety kwamba nikiekelea labda tano
Itaingiana.
So wewe ni kijana lakini you are seeing, because now your environment is just desperation. You want to look for a way of rescuing probably your family. In your imagination, that is. Kwamba nikiekelea hivi, Mungu awekelee tu mkono yake namna hii, Mamangu atatambua jina langu, babangu leo atatambua jina langu, nitatoa wazazi wangu kutoka huko mpaka kule juu kabisa.
Nime make it.
And that is why you'll find that most of the youths, most of the young ones, they are gambling. Now there's an age limit hata unapokuja kwa hizo maapps kwamba ikue 18 and above.
18.
The same ni kwa masigara, the same ni kwa pombe. It's because below 18 still your mind is still developing. Na kunakuwa na shida ya addiction sana zaidi sana wakati ambapo mtu anaingia katika uraibu wa aina yoyote akiwa bado angali mchanga, While still your mind is in molding stage, ya kwamba it's not yet formed.
Mchanga.
But now when we come to this gambling, it doesn't, haitambui umri, Haitambui umri, haitambui gender.
Haitambui umri yako.
And now it's the most easiest because hakuna mtu mwenye atakufuatilia aseme kwamba whatever you are doing is wrong. Kama pombe, najua pombe ukilewa, ukianguka huko, wewe unaweza kamatwa.
Ukweli. Do you think that gambling ni for men only ama gambling ni both gender?
Hapana. Nimesema inakata across. In fact, most of the people wenye wanataka kusurprise the world ni wanawake. Most of the gamblers, you'll be surprised to know that they are women.
Most of gamblers.
Most of the gamblers are women. They are women. Hao ndio wale ambao ukituma before even na hizi maapps zikuje kwa simu, kulikuwa na hizo michezo ya karata ile ilikuwa inawekwa kwa carton box. Umemtuma mboga, lakini akifika huko anafikiria anaweza change hii 50 bob ama 200 shillings ingie kwa 1000. Anawekelea, unaona anakaa home mikono ziko namna hii. Wengi wamechinjwa kwa sababu ya 100 shillings tu.
gambling.
Unasikia mzee ati amemaliza mwanamke kwa sababu pesa peke yake yenye alikuwa nayo ilikuwa ni 100 na ameenda akaekelea Mahali ikachomeka.
Na amechoma.
Wanaume pia, they are fighting to change the status of their families. So they are getting themselves into the addiction. Vijana the same. Yani it has no age, it has no gender.
Wow. Do you think that gambling inatuma watu wakuwe lazy ama ni aje? Inachangia, kuna venye inaweza changia, inachangia, unaona kama venye huwa inachangia vijana kutokuwa active sana juu wanajua maybe nikuwa na 100 bob ama hiyo 50 bob nitaekelea stake.
Yeah, it's promoting a lot of laziness, one. Na sitaki kusema kuipaka mafuta ionekane ni kama ni kitu nzuri. Lakini ikikuingia inakuingia. Inakuingia, haitambui wewe ni nani. Inakuingia.
Wow. Thank you so much. Kama huja subscribe hapo, make sure umesubscribe. Pia wewe unaweza tuandikia comment, tuambie, by the way, wewe hii mambo ya gambling, addiction.
Addiction, Hata tuseme tu addiction. Wewe uko na addiction gani?
Wewe uko na addiction gani?
What are you struggling with?
Maybe kama ni drugs, kama ni alcohol, vijana tuko huko side zingine na madem. As in, lazima pia wewe penye uko na kitu imeku addict. So
Something must kill a man. And a woman these days.
Very true. So mtu andike hapo chini kwa comment section, mtuambie addict yako ni gani.